Naitwa Upendo Omari Lugongo, meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga. Katika wiki hii tutakuwa na tukio kubwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Kindamba Waziri Kindamba katika mkoa wetu wa Tanga ataenda kutembelea jumla, ataweka mawe ya msingi katika miradi miwili, mradi wa Tungamaa wilayani Handeni, lakini pia ataweka jiwe la msingi katika mradi wa Mbomole Sakale ambao uko wilaya yetu ya Muheza. Na mwisho siku ya Ijumaa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ataenda kutembelea mradi wa Mkinga wa Oloolo. Mradi huu unaenda kutatua changamoto kubwa ya maji katika wilaya yetu ya Mkinga ambao utaifikia zaidi ya vijiji 37. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuwa na nafasi ya kutembelea miradi hiyo na kutoa maelekezo kwa wakandarasi na watumishi katika sekta ya maji kuhakikisha kwamba lile lengo la Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan linaenda kutimia kwa kumtua mama ndoo kichwani. Na kikubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa hela katika mkoa wetu wa Tanga. Mpaka mwezi huu tumepokea zaidi ya asilimia 50 ya fedha ambazo ni za bajeti ya mwaka huu wa fedha 23/24.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Maabara za ubora wa maji zenye ithibati zimeongezeka. Mjini hadi vijijini maji yatiririka.
Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso kwa kuendelea kuongoza vizuri kabisa, na tunashukuru kwa ajili ya kazi ambazo zinaendelea, lakini kwa ajili ya miradi inayoendelea kukamilika katika mwaka huu wa fedha. Tumehama na miradi inayoendelea 48 na tunategemea ifikapo Disemba miradi 20 itaenda kukamilika na itahudumia zaidi ya asilimia 7 ya watu wa mkoa wa Tanga. Lengo ni kufikia lengo ambalo 2025 tunatakiwa kufikia vijijini tuwe na asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji, lakini mjini iwe asilimia 95.
Kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania.
Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba kila pale penye changamoto ya maji tunatatua changamoto. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa kupambana na Uviko 19 ameweza kutoa mitambo kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa na uchimbaji wa visima. Kupitia mashine za uchimbaji wa visima, mkoa wa Tanga pia una mashine moja ya uchimbaji wa visima katika mkoa wetu. Hivyo sasa hivi ipo katika kijiji cha Msomera, inaendelea kutatua changamoto la upatikanaji wa maji kwa kijiji cha Msomera, kwani kuna nyumba zaidi ya 3,000 zinaenda kujengwa. Hivyo tumeanza kuchimba visima katika mji wetu wa Msomera, kijiji chetu cha Msomera, na inaenda kutatua changamoto ya maji kwa kuongeza idadi ya wananchi katika eneo hile.
Kwa gharama nafuu, hiyo dira yetu, Wizara ya Maji, maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, hiyo dira yetu, mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu.
Hivyo basi kupitia siku yangu hii ya leo nasema namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuendelea kutusimamia na kutuongoza katika mkoa wake, na kishukuru Chama cha Mapinduzi mkoa, kwani ni chenyewe chenye ilani na kimeweza kutuelekeza nini kwenye ilani tufanye. Tunamshukuru mwenyekiti wa chama mkoa, kwani ameweza kuitembelea miradi ya maji katika muda mfupi na kuifikia zaidi ya miradi 15 katika mkoa wetu wa Tanga, na ametoa maelekezo ambayo sisi tunatakiwa tuyatekeleze ili ilani ya chama iweze kutekeleza na tufikie lengo la 2025 kufikia asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji katika mkoa wetu wa Tanga.
Sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania, maji safi na salama kwa gharama nafuu sana. Hiyo dira yetu.
Kauli yangu kwa wananchi wa Tanga, tuendelee kutunza vyanzo vya maji ya kwanza na miundombinu ya maji ambayo inasambaza maji katika maeneo yetu. Kutunza vyanzo vya maji ni jukumu letu sote. Kutunza miundombinu ya maji ni jukumu letu sote, kwani miundo hii ya maji imejengwa kwa kutumia kodi zetu sisi wenyewe wa Tanzania kwa kupitia usimamizi wa Jemedari Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania.
Ndiyo dira yetu, Wizara ya Maji safi na salama na ya kujitosheleza, kujitosheleza Tanzania, kila Mtanzania, maji safi na salama